Naam. Rais wa Young Africans Engineer Hersi, habari za wakati huu? Salama kabisa, tuko live Azam TV na tunakusanya tiketi hapa za kuelekea kwenye mchezo wa AFCON, kufuzu AFCON Tanzania dhidi ya Uganda. Tunaendelea kukusanya tiketi na kutoka Young Africans unatuahidi tiketi ngapi, Engineer?
Young Africans itatoa tiketi 500 kwa ajili ya mchezo huo, kwa ajili ya kuongeza hamasa ya Watanzania wenzetu, lakini pia kuipa hamasa national team yetu, hususan kwenye mashindano haya ambayo ni muhimu sana kwetu.
Tunakushukuru sana na tukutakia wakati mzuri.
Asante sana, kila la heri.
Yanga ticket
Yanga tiketi?
500. Kila mtu ampigie bosi wake hapa. Mpigie Mangungu kaka. Kaka mpigie Mangungu. Mpigie Mangungu kaka.
Simamia hili swala.
Kamwe anasema kila mtu ampigie bosi wake.
Ampigie bosi wake 500 tayari.
Una message bwana, anaendelea kutuma message.
Una mawasiliano na bosi wako, huwa mnawasiliana?
Ni utaratibu wa kawaida.
Sio kutana.
Basi apokei.
Bosi apokei.
Sawa, tunaendelea kukusanya tiketi.
Uzuri faida uliokuwa nayo mimi niliokuwa nayo mimi na Ali, mabosi wetu wote vijana.
Ah.
Wana mpaka Instagram. Bosi wako nayo?
Eh?
Bosi ana Instagram.
Unamzungumza yupi sasa?
Mangungu kaka.
Mbona unanichagulia bosi?
Wanakuchagulia bosi.
Eh, unanichagulia bosi.
Sawa, ni zoezi la kuendelea kukusanya tiketi za kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON ambao Tanzania itakuwa kwenye kibarua cha kucheza dhidi ya Uganda. Tunaendelea kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukapata tiketi kwa mashabiki mbalimbali kuweza kuelekea uwanjani kuweza kushuhudia mchezo huo. Tayari tumepata tiketi
1100.
zimefika ngapi sasa?
1100.
1100.
1100. Tulisema tuondoke hapo mpaka
Angalau 1000.
Tufike 1000, tufike 2000 sasa hivi.
tufike 2000.
Tafute tiketi 900 hapo sasa.
Kwa tuna tiketi 900 ambazo zimebaki.
Bakia.
Napatikana.
Unapatikana eh? Bosi wako ashajibu message. Sawa.
Sawa, tunaendelea kuangalia wadau mbalimbali. Tafadhali mdau ambaye uko unafuatilia sasa hivi, tunaendelea kupokea simu zenu kuweza kuona kwamba tiketi ngapi ambazo tunaweza kuzikusanya kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo Jumanne. Hili ni jambo la nchi. Tunaposema jambo la nchi, basi tunamaanisha kweli kwamba hili ni jambo la nchi. Tunaendelea kupitia wadau mbalimbali kuweza kuona ni namna gani ya kuweza kupata tiketi hizo. Bana, bosi umempata?
Eh?
Bosi umempata?
Hujanituma nimpigie.
Sawa, nimekutuma sasa.
Siwezi kutumwa na nani?
Nimekutuma sasa kwa mtafute bosi hapa tujue kwamba Simba tiketi ngapi. Na
Ni lazima hapa hapa.
ni muhimu.
Ah, okay.
Muhimu.
Nataka kuandika email kaka?
Muhimu.
Tiketi 100 nataka kuandikia email.
Ah, mie natoa hata mimi.
100 tena toa?
Eh.
Ah, sawa. Ah, sisi bado, sisi tukiongea tutaahidi hapa.
Ah, okay.
Tuende kwa level mabosi kwanza kaka.
Ah.
Pige Mangungu shehe. Hili jambo usisahau.
Bwana lazimisha.
Anasema mbona unamchagulia bosi?
Sasa ndio mwenyekiti wa timu unataka pige.
Sawa, nia yetu ni kuendelea kukusanya tiketi zaidi katika mchezo huo
Piga simu shehe.
wa kufuzu AFCON 2023, tukiwa tunaendelea kupigia wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaendelea kukusanya tiketi, wakati Ahmed Ally naona anaendelea na mawasiliano hapo.
Usiongee pembeni.
Bila shaka tunaweza tukazidi hizo 2000 ambazo tunazihitaji.
Inshallah ndio tunachokiombea hicho.
Na hello. Salama kabisa. Alex Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans na miliki wa kampuni ya Interview Tanzania Limited. Uko live Azam TV kuelekea mchezo wa kufuzu AFCON 2023 Tanzania dhidi ya Uganda, mchezo wa marudiano ambao utachezwa nyumbani Benjamin Mkapa Jumanne ya Machi 28. Kutoka kwako tunataka kusikia mashabiki wanataka kuingia kwa wingi uwanjani, lakini nasi tunawasukuma waelekee kwa wingi.
Tiketi ngapi unatuahidi Alex?
Asante sana Bwana Ndimbo, sababu hili ni jukumu letu na ni jukumu la kitaifa.
Nkarongea.
Hivyo basi mimi kama mimi Alex Ngai nitatoa tiketi nitanunua tiketi 100 kwa ajili ya mashabiki wa Tanzania ambao watakaojitokeza kwenda kuisupport timu yetu ya taifa, na vile vile kampuni yetu ya Intref Tanzania Limited nayo itasapoti tiketi 100. Kwa hiyo kwa ujumla wetu mimi na Intref Tanzania Limited tutatoa tiketi 200.
Shukran sana Alex Ngai kwa tiketi hizo jumla ya 200.
Asante sana kaka. Asante sana.
Asante.
Naam, huyo ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans Alex Ngai na kampuni yake ya Intrev Tanzania Limited wametoa jumla ya tiketi 200, kwa maana ya kwamba yeye mwenyewe binafsi ametoa tiketi 100, lakini na kampuni yake pia imetoa tiketi 100. Tumefika jumla ya tiketi ngapi?
1300.
Mbona turudisha nyuma hii?
Sio
Tulifika 1400 na hizi 200
1400.
1600.
1600. Hatuko mbali na 2000 eh?
Tuko mbali na 2000 sawa.
Tuko mbali na 2000. Ahmed naona
Ana haha. Tumia neno kuhaha.
mawasiliano yamekata. Sawa, tunaendelea kukusanya tiketi hapa za kuhakikisha kwamba tunapata mashabiki wa kutosha kwenye mchezo wetu wa kufuzu AFCON 2023. Vipi Ahmed, kuna mtu umempata bwana?
Na orodhesha.
Unaorodhesha. Unaorodhesha wadau.
Yes, 300.
Sawa sawa sawa. Yes, Jessica 300. Nani tumesahau? Kuna Lamek Nyambaya ambaye ametoa 100
Yeah.
mkoa wa Dar es Salaam.
Yes.
Swahili Water 100. Nyambaya ilikuwa 100 200.
Nyambaya 200.
Ya Lamek Nyambaya 200, mwenyekiti wa DRFA. Swahili Water 100. Alafu Kitambaa Cheupe Sinza na Tabata wametoa 300. Then rais wa Young Africans Engineer Hersi ametoa 500. Alex Ngai ametoa za kwake 100 na kampuni yake 100. Kwa hiyo jumla zimekuwa 200. Nani tumemsahau?
Mbona 1300?
Zinakuja 1000 ngapi?
1300.
Ibwe naye naona anachangamka.
Acha kunong'ona kaka, jambo la nchi. Ongea kwa nguvu.
Haya. Ndimbo.
Naam.
Hii simu ya Silent Ocean, huyu ni Mohamed Soloka.
Ah, umeanzia huku.
Kaka.
Naam. Mohamed Soloka, habari za wakati huu?
Salama mkuu, hali zaidi?
Salama kabisa, habari za kwako?
Hakikisha unahitaji kama
Salama kabisa, mambo yanasemaje?
Salama kabisa. Naam, kutoka Silent Ocean au K4S sasa?
Silent Ocean. Security wote.
Zote mimi ni mkurugenzi wa K4S na mkurugenzi pia wa Silent Ocean.
Naam,
Kwa hiyo nawakilisha kofia zote mbili.
kutoka kwenu mnatuahidi tiketi ngapi?
S1.
Ah.
Tiketi 1000.
Ibo una watu kaka.
Asante sana Soloka, na kila la heri, tukutakie kazi njema.
Mimi marafiki zangu sema ngoje gwede.
Kazi ibakia kule.
Nashukuru sana, tuko pamoja.
Kajipa kazi ya kuandika.
Bwana mpigie Mangungu.
Unasema?
Eh?
Unasema?
Kazi ibakia huko kaka. Kuna kulia huko.
Kaka mpigie Mangungu.
Naona kajipa kazi ya ukarani, sasa anaanza kutuandikia tiketi. Piga simu kaka.
Technically. Technically. Soloka ni wetu.
Wote.
Technically.
Ah, okay. Bana una bosi. Huyo ni bosi wa wote.
Technically. Sio wote. Ni wetu sisi technically.
Wote na nani?
Soloka.
Technical maana yake nini?
Technically anaelewa huyu.
Soloka, acha masuala technical. Soloka analinda. KFC inalinda.
Nchi nzima.
Nchi nzima inatuhudumia. Kwa wote wa kwetu piga simu Popati kaka.
Wapate ashiki simu.
Ashiki simu.
Hawezi kuwa bosi.
Huyo hapa. Haya, bosi huyo hapa.
Anapiga Popati.
Na usipigie watu neutral, pigie watu wa kwenu.
Wa kwenu wewe.
Huyo hapa.
Ehe. Ah, tayari.
Haya, Ndimbo zungumza na CEO wa Azam FC.
Popati hapo.
Kaka, wewe ni CEO wa timu tajiri zaidi Tanzania.
Popati, habari za wakati huu, CEO wa Azam FC.
Safi Ndimbo bwana, habari yako?
Salama kabisa, tuko live Azam TV.
Zikizidi 100
Ndio, niambie.
Tupo na jambo la nchi, tukiwa tunataka kufahamu kutokea kwenu mnatuchangia tiketi ngapi kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON.
Jambo jema hilo. Kwanza Mwenyezi Mungu atujalie tupate ushindi kule Misri, lakini pia
Amen.
Tuje tufanikiwe kushinda hapa ili tuweze kusonga mbele. Tunaahidi tiketi 1000.
Tiketi 1000.
Yeah.
Pigie engineer, pigie engineer.
Asante sana Popat.
Mpigie engineer. Mwambie Azam tiketi buku.
Tukutakia wakati mwema.
Rudisha.
Na wewe pia bwana.
Asante. Haya, tiketi
Haiwezekani.
Sio umeniheshimisha.
1000, tiketi 1000.
Ngoja ngoja, haiwezekani.
Sio umeniheshimisha hapa.
Tiketi 1000.
Haiwezekani.
Kuna mtu anamrudia tena bosi wake, kuna mwingine bosi wake apokei simu.
Boss. Boss. Kwema. Tuko live hapa, haiwezekani Popat kapigiwa simu, katoa tiketi 1000, Yanga tumetoa tiketi 500. Nakurudisha kwa Ndimbo tena boss. Haiwezekani. Shika, ongea na bosi hapo. Ongea na bosi.
Rais wa Yanga Engineer Hersi, tumerudi tena kwako. Na mwanzoni uliahidi tiketi 500. Kuna tofauti?
Ongeza.
Kwamba kuna watu wanakuwa wanataka kununua zaidi yetu.
Haiwezekani eh.
Naam, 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 naam.
Twende maneno rais.
Naam.
1500.
Asante sana engineer, asante sana engineer.
Una baya rais, unaweza ukapumzika sasa.
Haya, 1500 kutoka kwa Rais wa Yanga Engineer Hersi.
Kaka mpigie Mangungu kaka.
Tiketi 1500. Anatuandikia pia.
Huyo ni karani wa press.
Tumempa kazi pia ya kutuandikia.
Ashakuwa karani. Ba, tuna mdau hapa. Shafi Kanyuna.
Nani?
Ngapi huko?
1500.
1500 eh? Lengo limefikiwa.
Lengo limefikiwa, lakini bado tunaendelea kukusanya.
Ah, bado.
Pigie Mangungu kaka.
Bado tunaendelea kukusanya, bado tunaendelea kukusanya.
Rais wa Yanga kaahidi 1500, afisa mtendaji mkuu wa Azam
Halo?
Halo, habari za wakati huu?
FC buku. Tunaomba za mwenyekiti.
Salama kabisa, habari gani?
Salama kabisa.
Kwani lazima
CEO wa Bullet Force, habari za wakati huu?
Salama kabisa, mnaendeleaje?
Salama kabisa, uko live Azam TV tukiwa tunaendelea kukusanya tiketi za kuelekea mchezo wa marudiano Tanzania dhidi ya Uganda, Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kutoka Bullet Force mnatuahidi tiketi ngapi?
Mimi naitwa Abedi Mguma, ni mkurugenzi wa Bullet Force Security. Mimi kwa uzito wa hiyo mechi na kwa kuzingatia mchezaji wa 12, nitanunua tiketi 100.
Tiketi 100.
Tiketi 100 nitanunua.
Hello.
Naam, tunashukuru sana kutoka Bullet Force Security.
Hii yote ni kusapoti mama yetu ambaye sasa hivi anasapoti vizuri sana kwenye michezo yetu na kusapoti wizara ya utamaduni, sanaa na michezo pamoja na TFF kwa ujumla.
Ndio. Nani? Ah. Ndio mkuu. Ndio. Tunakuunga.
Kwa hiyo mimi kama mdau wa michezo vile vile kupitia kampuni yangu na nanunua tiketi 100 inshallah.
Tunakuunga. Subiri kidogo. Usikate.
100.
Nakushukuru sana ndugu yangu na wakati mwema.
Asante sana, asante sana, tuko pamoja.
Shukrani.
Kaka unimpigie mimi Mangungu.
Sasa
Unaendelea kuandika Ahmed, maana ndo kazi yake, si ndio?
sasa tunaanza kupokea simu za marafiki zangu.
Hapo sawa.
Marafiki zangu sasa. Ongea na wa kwanza na useme ni nani, unajua kama nawasiliana nao Ndimbo. Wakati tunamsubiri Mangungu. Anto mtaka itakuwa.
Naam, habari za wakati huu katika line?
Salama kabisa.
Naam, bila shaka tunazungumza na Anthony Mtaka.
Ndio.
Naam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe, karibu sana. Tunaendelea kukusanya tiketi kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON Tanzania dhidi ya Uganda, mchezo wa marudiano.
Marafiki zangu hao.
Kutoka kwako unalipi?
Rafiki yangu vipi tena?
Kweli timu ya taifa inacheza, lakini mimi nachangia kwa sababu ya heshima ya msemaji wetu wa Dar es Salaam Young Africa, timu ya wananchi.
Naam.
Sawa, asante.
Kwa hiyo kwa sababu msemaji wetu yuko hapo na wewe, kwa kulinda heshima ya msemaji wetu kwamba ni msemaji wa klabu kubwa na timu imefanya vizuri, mimi mchango wangu ni kwa heshima ya msemaji wa timu yetu ya Dar es Salaam, tiketi 200.
Tiketi 200.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa tiketi 200.
Japo tumetoa tiketi 200 kuheshimisha msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Imeeleweka hilo.
Tumekuelewa vizuri sana.
Elimu tunayo.
Pigia marafiki zako kaka. Mwenyekiti bado marafiki pia.
Sawa. Tiketi 200 kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe.
Mkoa au rafiki yake Ali. Vizuri.
Rafiki yake?
Rafiki yake Ally Kamwe, unaweza kaeka vizuri.
Tuendelee.
Sawa, tuna tiketi ngapi?
Karani wa press.
Kaka nimpigie Mangungu.
Hapana.
Nimpigie bosi.
Anapiga ngumi.
Mheshimiwa
Mheshimiwa nani kaita?
Safi kabisa bwana. Haya bwana, karibu sana.
Rafiki yake huyo.
Rafiki yake.
Mimi wacha nichangie ule ushindi wa goli 7 dhidi ya Horoya ulinifurahisha sana. Kwa hiyo na mimi ngoja nichangie timu ya taifa.
Naam.
Tiketi 300 nitanunua.
Sawa.
Asante sana Mheshimiwa Idi Azani kwa tiketi 300.
Huyo rafiki yako.
Yeah. Asante sana, asante. Na nawatakia kila la heri timu ya taifa Tanzania.
Asante sana.
Shukran sana. Na wameanza marafiki zako.
Niendelee?
Tuendelee. Lakini kwa mabosi bado haijafika.
Haitatoshi.
Hawa huko tayari mabosi washafanya jambo.
Na mabosi standard ni 1000.
Ili wanamaliza watu wa chini.
Kwa hiyo wewe umwambie kabisa Bwana Mangungu, buku ndo standard ya chini.
Simba tuna watu.
Pigie boss kwanza kaka. Kuonyesha kwamba tuko naye. Pigie boss.
Young Africans wana 1500.
Sisi tuna buku. Kumbusha. Azam tuna elfu.
Azam wana 1000.
Tuendelee.
Simba.
Simba bado.
Kazi yake ni kuandika, ni karani wa press.
Sawa, tunaendelea
Ahmed, tumefika tiketi ngapi hapa?
kupokea simu kwa ajili ya tiketi ambazo tunaendelea kuzikusanya.
Tujumlishe.
Hili ni jambo la nchi. Tunataka Watanzania tuwe kwa wingi uwanjani katika dhidi ya Uganda ambao utachezwa Jumanne Machi 28. Ahmed, tuna tiketi ngapi mpaka sasa?
Sababu hiyo kaka.
Ndio naendelea kujumlisha, sio?
Tuweke calculate hizi mali za watu.
Ali, marafiki zako wameisha?
Wewe sema, niendelee.
Tuendelee, ni jambo la nchi.
Sawa, sawa.
Uwanja unabeba watu 60,000.
Sawa.
Mpaka sasa hivi 3,000 tumefika. Ya 3,000 kwa tumefika.
Pigia rafiki yako.
Sikataka marafiki zangu.
3,000 kwa tumefika, lakini tuendelee kusogea sogea angalau kwa wingi wake.
Mshikaji wako huyo.
Lakini tukumbuke kwamba wadau mbalimbali wameweza kutuchangia mpaka hivi sasa tiketi za kuingia uwanjani katika mchezo huo wa Tanzania dhidi ya Uganda Machi 28. Ewe Mtanzania ambaye uko nyumbani hivi sasa, kumbuka kwamba tiketi ni shilingi 3,000, shilingi 5,000 kwa shilingi 10,000. Tunakutana uwanja wa Benjamin Mkapa, tunaitafuta nafasi ya kuweza kufuzu kucheza AFCON 2023. Tukumbuke kwamba Tanzania na Uganda zote zina alama moja mpaka hivi sasa.
4900.
Niger ana alama 2 na Algeria ana alama 6.
Mheshimiwa. Kama mheshimiwa, shikamoo.
Kesho Tanzania inacheza dhidi ya Uganda kule Ismailia Misri, na kisha Jumanne mchezo ambao utachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kuna zoezi la kuchangisha tiketi za Stars bwana. Tukuunge hewani. Nikuunge hewani.
Kwa hiyo ni michezo muhimu ambazo tunasaka alama 6 kwanza ili tuweze kufikisha alama 7.
Rafiki yangu wa pili yupo hewani.
Naam, karibu.
Shika. Endelea Ndimbo.
Mheshimiwa Mavunde, habari za wakati huu?
Salama jambo
Salama kabisa, habari za kwako?
Salama, hongereni kwa kazi nzuri.
Tunashukuru sana sana. Kutokea Dodoma kuelekea mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Mambo yakoje? Unatuahidi tiketi ngapi mheshimiwa?
Na mimi katika kuunga mkono naahidi tiketi 200.
Asante sana Mheshimiwa Mavunde kwa tiketi 200.
Ana mabamba.
Tunaendelea kukusanya tiketi hapa.
5100.
Zimefika?
Zishafika 5100.
5100.
Tayari. Kwa hiyo tukafika 10,000 hapa.
Usikii vibaya bosi hayupo. Ujisikii vibaya bosi wako hayupo.
Na tukafika 10,000 kumbe hapa eh.
Unasema?
Na tukafika 10,000 hapa.
Ujisikii vibaya bosi wako hayupo humo.
10,000.
10,000 nafika eh? Kwa bado 5,000. Kwa hiyo hapa akipatikana Mangungu akatoa buku na kwa 6,000 hiyo. Sawa.
Tumevuka lengo mpaka sasa eh?
Lengo tumefikia tufike 10,000 sasa. Inawezekana kumbe.
Sawa. Lengo letu linasogea mbele zaidi.
Inawezekana. Lasogea.
Sawa.
Ahmed, tukumbushe wale ambao wamekwisha changia mpaka sasa.
Sawa.
Mpaka sasa kuna tiketi 200 kutoka kwenye Mbaya, mwenyekiti wa DRFA, kuna tiketi 200 kutoka kwa Alex Ngai, kuna tiketi 200 kutoka Young Africans, kuna tiketi 1500.
Ndimbo, samani kidogo. Samani kidogo, samani
Tiketi
Subiri kidogo,
kidogo.
200
subiri kidogo, subiri kidogo.
Huyu ni rais wa wilaya, ni mwakilishi wa rais wilaya ya Mwanga mkoa wa Kilimanjaro nakotoka mimi.
kapiga kwao.
Huyu ni mkuu wa wilaya Abdallah Mwaipaya. Ni mwanahabari mwenzetu, lakini pia ni mtu mkubwa pia kwenye soka.
Endelea, endelea kaka. Maelezo mengi tutajua kwenye dada ya tiketi.
Sawa.
Mheshimiwa DC, habari za Mwanga?
Salama ndipo, mambo vipi?
Salama kabisa, habari ya kazi?
Namshukuru Mungu bwana. Nimekukumbuka sana mzee wa poteza poteza.
Asante sana mheshimiwa. Karibu, tuko live Azam TV. Tunaendelea kukusanya tiketi kwa wadau mbalimbali. Kutoka kwako na tuahidi tiketi ngapi mheshimiwa?
Tiketi 100.
Tiketi 100. Asante sana kutoka Mwanga.
Maelezo yote yale kaka.
Mshikaji wangu.
Naam, huyo mshikaji wa Ibwe huyo.
Rafiki yangu, ni
Mshikaji wa hivi.
Hakikisha mtu unayempigia asije akakulaumu baadaye.
kakaangu pia.
Umenishtukiza, umeniweka live.
Sawa sawa. Tunaendelea kukusanya tiketi. Ahmed, tuambie tukoje.
Lakini Ndimbo hujapigia marafiki zako?
Marafiki zangu mimi niliwaanza wote. Alafu marafiki zangu nyinyi ni marafiki zangu, ndio maana wakija kwangu wanaanza salamu za kukumbushana mbali.
Ah. Ko rafiki yako ndio ulianzia kwa Jessica, kitambaa cheupe.
Nani rafiki yangu?
Sawa.
Rafiki yangu wa muda mrefu.
Ulianzia mbali.
Tukumbushe Ahmed.
Tuna 5200. Mwaipaya mkuu wa wilaya ya Mwanga ana tiketi 100,000. Anthony Mavunde ana tiketi 200. Anthony Mtaka tiketi 200. Bullets Security ana tiketi 100. Idi Azan Zungu mbunge mstaafu wa Kinondoni ana tiketi 300. Idi Azan Zungu tiketi 300. Abdul Karim Amin Popat ana tiketi 1000.
Kwa niaba ya Azam FC.
Weka Azam FC hapo mbele. Weka Azam FC hapo mbele.
Ni lazima utasoma wewe. Silent Ocean Mohamed Soroka ana tiketi 1000. Kikumbi Jessica
Naam.
Rafiki wa Ndimbo.
Fiki wa Ndimbo kitambaa cheupe tiketi 300.
Hapo.
Kutoka Swahili Water Hashim Baga mwakilishi tiketi 100. Yes Saidi
Nani wewe Saidi?
Mr. Msoma kaka, ungetaka ungeandika Yes Saidi engineer.
Ehe. Ehe, kutoka wapi?
Tutaje watu tu. Ndio jambo la nchi ninavyotaka kusoma nini. Alex Ngai tiketi 200 kutoka chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Lamek Nyambaya
Kaka.
tiketi 200,
Sawa. Jumla zipo ngapi kwa hiyo?
5200.
5200.
5200 hatuko pabaya sana.
Unajua tukipambana tunapata 10,000.
Na madhari siku bado zipo, zinafika.
Zinafika. 10,000 kwa press hii. Unajua press ina watu wazito Ahmed.
Kwa mfano kama
Ahmed anatuangusha.
Hatuwezi kufika hapa sisi na
mwenyekiti,
Na hapa sijafyatua mabomu
ukubwa wetu.
Ahmed anatuangusha.
yangu.
si ndio nasema
Sijafyatua mabomu yangu.
Marafiki zake
Piga mabomu hapo ya bukubuku matatu.
umesikia Ali?
Matatu.
Tumemaliza. Piga bukubuku.
Ahmed anatuangusha marafiki zako.
Kwa mfano Ndimbo kwa mfano mwenyekiti wa Simba anamwagika hapo na tiketi zake 1500, ana level ile scoreboard inakuwa 5700, inakuwa 6700.
Naam.
Alafu anakuja na nani? CEO anatoa hata 500 na yeye. Anaweza kaona noma kama tofauti na watu wengine, lakini akaweka hata 500 zikawa 7,000 na mia ngapi. Maliza hapo tupate angalau 3000 Simba Sports, alafu tuendelee na utaratibu mwingine.
Haiwezekani press kubwa kama hii Ahmed tukakosa tiketi 10,000.
Haina fika.
Haiwezekani. Inafika 10,000.
Alafu kijana wako Chiko si yupo huko pembeni, angepiga simu basi simu nani?
Chiko
Chiko anafanya mawasiliano hapo.
Naam.
Hili jambo dogo mno.
Yuko wapi?
Waandishi wa habari mmenunua tiketi? Bana, jambo kubwa kabisa. Jambo zito. Waandishi wa habari wa online.
Waandishi wa habari wa online
Online FC timu ya waandishi wa habari wa mpira wa miguu.
Online FC sio timu ya waandishi wa habari ya online.
Bosi wenu ni nani? Bosi wenu ni nani?
Sawa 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 sawa.
Amenajisi.
Timu ishashuka daraja hiyo.
Hizo zije cash kaka.
We.
Hizo tiketi zije cash kaka.
Hizi nitazifuatilia mwenyewe.
Da.
Uzifuatilie kwa kina sana.
Tukitoka tu hapa.
Somba. Badilisheni kocha, timu ishashuka daraja hiyo.
Jambo la nchi. Jambo la nchi.
Nipe wani hapa.
Karim Boimanda, habari za wakati huu?
Salama, habari ya kazi?
Safi kabisa. Jambo la nchi live Azam TV.
Jambo letu, jambo la Watanzania, jambo la nchi, tuko tayari.
Naam, ukiwa kama kocha wa Online FC, nasikia mna jambo bwana.
Yes, tuna jambo.
Naam, naam, naam.
Jambo la nchi, na sisi ni Watanzania, hatuwezi kukaa pembeni bwana. Lazima na sisi tuonyeshe tupo.
Naam, tuambie.
Jambo letu sisi tuna Pambana kuhakikisha tunanunua tiketi 100 kwa ajili ya watu.
Wanapambana. Yaani haipo hiyo hela.
Tiketi 100 mapambano.
Tiketi 100. Sawa.
Mpe namba ya simu ya kutuma kabisa hela yetu kaka.
Nakushukuru sana.
Huyo anayesema haipo hiyo hela ajue tu kwamba sisi hakuna kitu tumewahi kushindwa.
Mlishindwa juzi mkafungwa kauli moja. Eti hamna kitu wewe kushindwa. Juzi mlifungwa moja.
Tulifungwa timu gani? Timu gani unaizungumzia? Mbona kama unachanganya mambo?
Wewe ukiwa kocha timu zako ni mbovu bwana. Bwana hiyo namba itum hiyo hela tiketi 3,000. Kwa tiketi 100 300,000.
400,000.
Ndio.
400,000 plus n kadi
Na kadi.
300,000.
300,000 plus kadi 400,000. Tunaomba uitume kwa Ndimbo kabla press haijaisha sha.
Jamani, makofi kwa online kidogo.
Yeah, sawa. Fanya mkutano hiyo.
Asante, asante, asante sana.
Hata kama mtashuka daraja.
Tunaomba iongezeke kidogo.
Kwa tiketi ngapi? Kuna watu wametoa 1500 huku. Wewe kwa tiketi zako 100 unataka makofi mengi.
Ongezeni tu kidogo turidhike.
Haya bwana, shukrani sana.
Asante sana, asante sana. Tuko pamoja.
Asante. Bwana, waandishi wa habari wa online wana timu yao ambayo inaitwa Online Media FC wametoa tiketi 100 kuelekea kwenye mchezo huu.
Hatujasahau. Hatujasahau.
Hayo makofi angetoa tiketi 1000 sijui ingekuwaje. Sawa. Marafiki zetu wameisha?
Wapo? Nasubiri kwanza bwana apige simu.
Ahmed hujapiga simu bado.
Hatuendi kwa mtiririko. Wewe ukimpata mpigie.
Ahmed hujapiga simu.
Hatuendi kwa mtiririko.
Alafu
Ukimpata mpigie.
Idi Azan ambaye tumempata ni Idi Azan mbunge wa zamani wa Kinondoni.
Bwana mpigie Mangungu bwana.
Yep.
Alafu kuna Zungu
Nampigia mimi.
Usituyumbishe, mpigie wewe.
ambaye ni wa Ilala.
Ya.
Zungu bado hatujampata.
Naibu Spika unamzungumzia?
Tuliyempata ni naam, namzungumzia Zungu. Yeye bado hatujampata.
Hujampata.
Yes, kwa hiyo niweke record sawa hapo kwamba Idi Azan ambaye tumempata ni Idi Azan ambaye ni naam wa Kinondoni.
Atatoa. Wa Kinondoni.
Ahmed, mabosi wako vipi?
Tuna 3,000, 5,300.
5300. Sawa, basi kwa dakika 5 angalau kabla
Basi mpigie hata Mpenja, si rafiki yako?
tutafunga zoezi hili kwa hapa kwa maana ya kuwa hewani, lakini bado tutaendelea kupokea zaidi tiketi kwa namna ambavyo watu wataendelea kuahidi, lakini mpaka sasa tuna tiketi 5300.
Mpenja mfanyakazi wa nani?
Kwa hiyo mpaka sasa tuna uhakika ya kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa una watu 5300 ambao tiketi zao ziko tayari hapa ambazo tumekwisha zikusanya. Kwa hiyo bado tunaendelea kukusanya tiketi, lakini pia wale ambao wanaendelea kukata tiketi, tafadhali viingilio ni shilingi 3000, 5000 kwa shilingi 10,000. VIP A shilingi 10,000, VIP B na C shilingi 5,000 na mzunguko shilingi 3,000. Ahmed, vipi? Tunasubiri simu yako tufunge zoezi.
Tuendelee, tusifunge zoezi. Zoezi ni endelevu.
Zoezi ni endelevu, lakini kwa hapa hewani.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.